Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazi afya mimi sijambo. Leo penzi nakuja kuongelea jinsi gani ya kuacha kunuka kikwapa na kutoa majasho na kusweat na vitu kama hivyo. Na pia penzi, kama unahisi una ndugu yako na rafiki yako unashindwa kumwambia ananuka kikwapa, hakikisha unashare naye video ili naye aweze kujua, kwa sababu sio kila mtu anajua kama ananuka kikwapa, na of course kila mtu anajifunza, hatujazaliwa tunajua. So hata mimi nimejifunza, hata wewe unajifunza. So tusiwe tunawacheka wenzetu kwa sababu wananuka vikwapa, tunashindwa kuambia, tunaishia kuwacheka na kuwajadili na kuweka kwenye vikao na marafiki zetu. Hapana, mwambie. Kama unashindwa kumwambia, muonyeshe kitu fulani ili yani cha kumuonyesha kwamba anapaswa agundue kwamba yeye ananuka kikwapa au anatoka jasho. Okay? Inawezekana labda leo unamcheka mwenzako, kesho atakuja kucheka nawe pia. So hakikisha una share na hii video kama unahisi kuna mtu ambaye ananuka kikwapa na vitu kama hivyo. Na pia kabla tuendelee na hii video, nakuomba usahau kusubscribe kama hujasubscribe, na pia naomba usahau ku like hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Okay. So kitu cha kwanza wapenzi ambacho mimi napenda kuambia watu ni kunywa maji, okay? Kunywa maji kwa siku, hasa kama ni wakati wa joto, kwa sababu wakati wa joto tunakauka sana, okay? Tuna sweat, tunatoka jasho, mwili wetu unakauka sana. Tunahitaji maji mengi sana sana. Na kwa siku labda mtu kama wewe uko mvivu, yani kama uko mvivu yani wa kunywa maji, fanya hivi, chukua chupa labda, yani chupa tu ya kawaida, ziwe za kununua au ziwe hizi chupa ambazo mtu unanunulia maji kama nusu lita au ni lita. Kwa unaweka maji humo na unahesabu, kwa sababu kama una chombo kabisa kinahesabu kwamba hii ni lita au nusu lita, kinakusaidia sana kujua wewe umekunywa kiasi gani cha maji, okay? So hakikisha unachukua chupa yako unaitenga hapo na unajua kwamba kwa siku unapaswa unywe at least labda lita 1 au lita 2, okay? Ndio hapo mtu utakuwa labda jasho lako halitoki na harufu sana. Na pia wapenzi, zingatia usiwe unakula vyakula vyenye mafuta, nazungumzia sana kila siku, na vyakula vyenye sukari sana, kwa sababu hivi vyakula ndio vinakuja baadaye kuja kutoka na jasho ambalo sio zuri. Okay, ushaona kama mtu kienda haja ndogo labda ukojoa, mtu kama hujanywa maji mengi kwa siku, mkojo wako unakuwa unatoa harufu sana na unakuwa ni mweusi. Kwa hiyo hivyo hivyo ndio jasho lako na lenyewe linavyokuwa linatoka harufu. Kwa hiyo zingatia sana sana kupunguza vyakula vya sukari na vinywaji vya sukari sana, na uwe unakunywa maji mengi kwa siku, okay? Na kitu kingine wapenzi, kama wewe unatoka jasho, okay, au kama uko kwenye sehemu ya joto, au kama mtu unajihisi wewe jasho lako linanuka sana sana sana, uoge mara 2 kwa siku, okay? Kuna watu wanaweza kuoga mara moja. Mimi kwa mfano mimi naoga mara moja wakati wa baridi, lakini kama ni wakati wa summer kuna joto naoga mara 2, kwa sababu sio vizuri mtu unaamka asubuhi au uogi, unavaa nguo unaenda, kwa sababu mtu ukitoka jasho na kume na tena na tiana. So kama jasho lako linanuka sana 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 na sio wakati wa baridi, au na watu kama ni wakati wa baridi lakini jasho lako ni lile konki konki kabisa, unapaswa uoge mara 2. Na mtu hawezi kusema kama mtu usikii jasho lako, unakuwa unalisikia. Wewe kipita muda umeshapaka deodorant au hujapaka, jinusu usikie unanukaje. Au uliza mtu, mimi huwa nauliza mtu ambaye namwamini, labda rafiki yangu, ndugu yangu, namuuliza, unasikia mimi nanuka kikwapa au unasikia mimi nanuka jasho, okay? Kwa hiyo uliza kwanza, na pia zingatia kuoga mara 2 kwa siku wapenzi, asubuhi na jioni, okay? Na ukioga unajisugua vizuri kwenye kwapa na vitu kama hivyo. Na kitu kingine wapenzi, kama wewe una nywele za kwenye kwapa, usiziache zikae sana, kwa sababu zinakuja kusababisha kuweka bakteria na kuweka na majasho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unanyoa nywele zako za kwenye kwapa na sehemu nyingine pia, okay? So nyoa nywele zako za kwenye kwapa at least mara moja kwa wiki au mara 2 kwa wiki 2, vitu kama hivyo. Usiweke nywele zako za kwenye kwapa zinaweka bakteria. Na kitu kingine wapenzi ni kuosha nywele zako, hasa sisi wasichana. Mtu unaweza kufikiria kwamba labda mimi nanuka kwapa, kumbe unanuka mwili mzima. Sisi wasichana tunakaa na nywele labda mwezi mmoja haujaziosha, hata kama umesuka weaving, hata kama umesuka rasta, ni muhimu sana kuosha hizo nywele. Kwa hiyo usikae na nywele mwezi mmoja hujaziosha. Unaweza kusema labda unanuka kwapa, kumbe kichwa chako ndo kinatoa harufu na kichwa kina sweat na kichwa kinatengeneza mafuta. Kwa hiyo vile vitu vikaa pale, mba zikaa pale, na jasho linatoka na harufu inatoka, na tuna spray, tunapaka conditioner, tunapaka sijui vitu gani, tuna hizi spray. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuosha nywele zako. Na kingine wapenzi, kama unavaa wigi ni muhimu sana kuosha hilo wigi at least mara moja kwa wiki, kwa sababu hilo wigi utalispray ma spray, utatembea nalo, litapulizwa na vumbi na mwaka mzima hujaliosha. Unafikiria baadaye, unaweza kufikiria jamani, harufu iko wapi? Mbona siisikii kwenye mwili wangu? Kumbe harufu unayo kichwani, unatembea nayo kila siku. Kwa hiyo hakikisha kama mtu unavaa wigi, jali mawigi yako, haijalishi ni wigi la original, ni wigi ambalo ni fake, lazima uoshe wigi lako kwa sababu linakuwa linatoa harufu, na wigi na lenyewe kuna livaa ni kama nywele za kawaida zinatoa harufu, zinaweza zikakufanya vitu vingi, ukapata infection, Kuweka bakteria na vitu kama hivyo. Na kitu kingine wapenzi ni kubadilisha nguo, okay? Kuna watu wengine labda anaangalia hivi nguo yake anaona hii nguo sio chafu, naweza nikaivaa kesho. Kwa mfano, kama mtu uko kwenye sehemu ya joto au unajua unanuka kwapa, kwa mfano, sio vizuri kurudia nguo za ndani, uwe mwanaume uwe mwanamke, sio vizuri kurudia labda sindiria au vikaushi vya ndani, ni lazima mtu uvibadilishe. At least kwa mfano kama sisi wasichana, badilisha sindiria zako labda ukishavaa mara mbili au mara moja, okay? Ibadilishe, ifue. Na kama mtu ukiwa unavaa nguo kila siku kila siku, ule uchafu utakuwa utoke, okay? Kwa hiyo hakikisha unabadilisha nguo zako za ndani. Na pia penzi, yani wewe zingatia usafi sana. Na kwa mfano kama mtu labda unavaa viatu, unavaa na socks, hakikisha hivyo viatu unaviosha na vinakauka, kwa sababu mtu ukivaa vitu ambavyo havijakauka zile bakteria zinakuwa bado hazijatoka vizuri. Kwa hiyo hakikisha unavaa nguo au hata kama ni viatu umevifua vinakuwa vimekauka, au kama ni socks, kama nguo yote ile inakuwa imekauka kabisa kabisa. Na ndio maana ni muhimu kuanika nguo zako zote kwenye jua. Kama hutumii mashine kufua nguo na ukausha nguo, hakikisha unaanika nguo zako, hata kama ni nguo za ndani, tafuta sehemu ambayo labda haiko wazi, kama hutaki nguo zako za ndani zionekane, unazianika sehemu zinapata ule jua, zile bakteria zinakauka vizuri. Kwa hiyo zingatia sana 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 usafi wapenzi. Na pia nguo nyingine unaweza ukasema ngoja niiweke ile jasho, ukipata jasho hapo hapo linakuwa halitoi harufu, lakini likikaa zile bakteria zinapata ule unyevunyevu, kwa sababu bakteria zinapenda sana unyevunyevu. Kwa mfano mimi nivue nguo sasa hivi sitaisikia kama inanuka jasho, lakini kesho yake nitakuja kuisikia. Kwa hiyo kabla hujavaa nguo yako inuse vizuri, na kama unahisi kwamba kwapa lako linanuka sana, usirudie hiyo nguo, okay? Badilisha nguo mara kwa mara. Na kitu kingine wapenzi, tunakuja kwenye kupaka deodorant. Kupaka deodorant ni muhimu sana sana sana. Wewe msichana, kama msichana au mvulana, kama unaweza kumiliki smartphone ukawa unaiwekea na internet, unaangalia video, unafanya nini, unaangalia Facebook, unaangalia Instagram, unaangalia nini, wewe unaweza kununua deodorant. Deodorant ni muhimu sana. Ni muhimu sana sana kwa sababu yenyewe inazuia sana mtu kutoa kikwapa na kunuka na vitu kama hivyo. Na muda mwingi unanunua deodorant ambayo ina masaa 48 kama kikwapa chako kinanuka sana sana sana. Okay, deodorant ni muhimu sana. Kama mtu upaki deodorant, hata kama uogeje, hata kama ujipulizie perfume zote zilizopo duniani, utakuwa bado unatoka kikwapa, harufu, utakuwa unatoa harufu kali sana sana sana. Kama mtu uko Tanzania au wapi, zina bei hapana, zina bei. Kwa hiyo hakikisha unatumia deodorant asubuhi na jioni. Kila pale unapokuwa unaoga unatumia deodorant kwa sababu inatoa harufu sana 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 sana, okay? Yani inatoa harufu mbaya kwenye kwapa lako. Na pia wapenzi, kama mtu labda huna deodorant au umesahau kupaka deodorant, unaweza kuchukua kipande cha limau ukawa unapaka kwenye kwapa lako, sababu na limau inasaidia kuua bakteria na inatoa harufu na inakuwa inafanya pia kwapa lako kuwa jeupe, yani kutoa weusi pia. Kwa hiyo unaweza kupaka, kwa mfano usiku ukioga unaweza ukapaka limau na pia asubuhi ukapaka deodorant, okay? So ni muhimu sana kupaka deodorant. Pia kingine wapenzi, hizi body spray, sijui perfume hazisaidii. Mimi kwa mfano huwa mimi sio mpenzi wa kupaka perfume sana hizi body spray, kwa sababu huwa mimi saa nyingine sioni umuhimu wake, kwa sababu saa nyingine nikishapaka deodorant nasikia sitoi harufu mbaya, lakini natoa tu, yani nina ile harufu yangu ya kawaida. Na pia kuna saa nyingine labda mtu anafanya kazi ambazo watu hawaruhusiwi kupaka maperfume. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuzingatia usafi wako kwanza, uzingatie ni sabuni gani utumie kabla hujatumia perfume na hizi body spray, kwa sababu hizi body spray zinakaa tu mwilini na mwisho wa siku ukipulizia perfume au ukipulizia hizi body spray kama haujaoga, kama hujapaka deodorant, utakuwa unanuka vibaya sana. Kwa hiyo kama hujaoga, kama hujapaka deodorant, usije ukapulizia hizi body spray au perfume, inakuwa sio vizuri, okay? Unakuwa unatoa harufu mbaya kuliko ile ambayo ulikuwa nayo, okay? Na kingine ambacho mimi huwa natumia, nakuja kuonyesha perfume ambayo huwa natumia. Natumia perfume ya hivi ya Boss ambayo haitoi hata harufu, sio harufu kali sana, kwa sababu mimi sipendi harufu kali sana, kwa sababu mtu yani unaweza kujipulizia maarufu makali, kumbe watu wengine pembeni yako wana allergy na vitu kama hivyo. Na kitu kingine wapenzi, kama wewe ni msichana au kama wewe ni mvulana, tuseme msichana, ni muhimu sana kwenye mkoba wako uende na Yani huwa unatembea na hizi wipes, okay, kwenye mkoba wako. Wasichana tunabebaga mikoba, lakini saa nyingine kwenye mikoba kunakuwa hamna vitu ambavyo vinaeleweka. Kwa hiyo hakikisha unatembea na hizi wipes, kwa sababu saa nyingine mtu unaweza kuwa labda una sehemu unataka kwenda, lakini labda hauna muda wa kurudi nyumbani kujiandaa tena. Unaweza kuchukua hizi wipes ambazo zina unyevunyevu, unaweza ukachukua wipes yako ukajipangusa kwenye kwapa, ukapangusa zile maeneo ambayo kuna joto kuna nini, na ukawa tena fresh. Kwa hiyo wipes ni muhimu sana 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 wasichana kutembea nazo kwenye mikoba yetu. Na kingine wapenzi, kama mtu labda una maziwa makubwa au una sehemu ambazo uko mnene kidogo tumboni au mpembeni, zile nyama zinalaliana wakati wa joto, au kama mtu una sweat, ni vizuri uchukue poda, hasa zile poda za watoto, unakuwa unapaka, kwa sababu kwa mfano kama ni maziwa, yani maziwa ya kilala kwenye mwili unapata joto na unaweza kuwa unapata na nini wekundu, ukipata vidonde sio rahisi tena kuvitibu. Kwa hiyo chukua poda, zile poda za watoto kama nilivyosema, unaweka hivi kidogo asubuhi na jioni, na baadaye utakuja kuona kwamba haupati wekundu, okay? Hasa hata kama umo chini ya tumbo, kama mtu una uko mnene, una nanili, una sweat humo pembeni, ni vizuri kuweka hiyo poda. Na pia kingine wapenzi, ni kama mtu una maziwa makubwa, okay, na unatoa jasho, ni vizuri kuwa unavaa sindiria. Hata kama ni mtoto, saa nyingine mtu anaweza kusema labda huyu bado ni msichana mdogo, lakini kuna sindiria za wasichana wadogo pia. Kwa hiyo kama mtu ana maziwa makubwa, ni vizuri pia kuvaa sindiria, kwa sababu ile sindiria inafanya maziwa yako kunyanyuka juu ili mtu usipate na weusi au wekundu wekundu, kupata vidonda huku chini ya maziwa, okay? Kwa hiyo wapenzi, nakuomba uzingatie sana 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 hivyo vitu nilivyosema, na kama una kitu chochote kile cha kuongezea unaweza ukaongezea au kaniambia wewe unatumia vitu gani kutoa jasho na vitu kama hivyo, okay? So ndivyo hivyo kwa leo, na msahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Tutaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.